Alikuwa ni mtumishi mzuri, ni mtu mwenye kujibidisha kwenye kazi ya Yesu. Ukimwambia fanya hivi kanisani, anafanya. Ukimwambia fanya hiki, anafanya. Ukimwambia ibada, aachi. Lakini sasa amepoa mwili, ibadani anakuja kwa kusabia. Kufanya kazi za Yesu wa Mkombo anakuja kwa kusabia. Amepoa. Mama umepoa. Jipeleleze leo, jipeleleze ulipo, jipeleleze. Mbona spidi yako imepungua? Mbona spidi yako imepoa? Jua pepo mapooza alikubana. Leo nabii Baba Mzee wa Yesu ni nabii wa pekee, ni nabii mwenye upendo. Amekuletea somo linalosema pepo mapooza. Ina maana leo hiyo pepo mapooza lazima kutoke ndani ya mwili wako, lazima achie fahamu yako, lazima achie miguu yako, lazima achie na mikono yako kiroho, lazima achie. Unaweza ukawa unatembea kimwili, lakini kiroho umepoa. Haleluya kanisa, haleluya. Wengine wanajiangalia wanasema, mbona mimi sijapooza? Ulishapoa, ulishapigwa na stroke wewe. Stroke imekubana kiroho. Angalia mambo unayofanya yaendi. Biashara ukifanya inakufa. Ulikuwa una hamu ya kufanya kazi, sasa hivi imeisha. Nani alikuwa aliyekufanya iishe? Ni mapooza akakupooza. Lakini Yesu wa Mkombo aliye ndani ya Baba Mzee wa Yesu ameona kuna mapooza ndani yako, ndio maana unashindwa kufanikiwa. Ndio maana mambo mengi ukianzisha yanaishia katikati, yasonge mbele. Jesus One ametazama leo, anasema lazima hilo mapooza likuachie, litoke kabisa, ili mambo yako ukifanya yaanze kwenda sawa sawa, biashara yako ukianzisha isife. Haleluya! Mchapie makofi mwanaume. Baada ya makofi machache, mchapie makofi mwanaume. Nani kama mzee wa Yesu? Nani kama mzee wa Yesu? Mzee kiboko, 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 kiboko. Pigie makofi mara nyingine kwa makofi makubwa kabisa. Haleluya! Yeye ni kiboko, yeye tena ni kiboko, yeye tena ni kiboko, tena yeye ni kiboko.